Visababishi vya Mungu kukutembelea, visababishi vya utembeleo wa Mungu. What are the things that provoke God to visit you? Visababishi vya kutembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Visababishi vya kutembelewa na Mungu. Na kwenye lengo letu la somo ni kujua vitu vinavyomchochea Mungu, mambo yanayomfanya Mungu akutembelee. Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu asubuhi ya leo, lifanye neno lako kuwa uhai na sababisha watu wako kubarikiwa kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. Visababishi vya utembeleo wa Mungu. Now, kutembelewa na Mungu hutokea pale Mungu mwenyewe anapoamua kuwa mgeni wa mwanadamu. Mungu anapoamua kuwa mgeni wa mwanadamu. Yaani mwanadamu anapewa heshima kwa mwenyeji, the host of heaven. Mwanadamu anapopata heshima ya kuwa mwenyeji wa uwepo wa Mungu, mwenyeji wa Mungu mwenyewe. Mungu anapoamua kukutembelea na wewe anapokupatia heshima ya kuwa mwenyeji wa Mungu, hapo ndipo tunaposema Mungu amemtembelea mwanadamu, Mungu ametembelea nchi, Mungu amelitembelea taifa. Mungu anapoamua kuwa mgeni wa nchi, mgeni wa mtu, mgeni kwenye biashara, na mwanadamu anapokuwa mwenyeji, hapo tunasema Mungu amemtembelea mwanadamu. Kwenye maandiko tunaona habari ya mtu mmoja anaitwa Obed-Edom Mgiti. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 13 mpaka wa 14. Huyu Obed-Edom alipendelewa kuwa mwenyeji wa Mungu, na Mungu aliamua kuwa mgeni kwa Obed-Edom, na Obed-Edom akawa mwenyeji wa Mungu alipoamua kulipokea na kulitunza sanduku la agano. Asema basi Daudi hakujichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila alilihamisha kando na akalitia nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Sanduku la Mungu lilikaa na jamaa ya Obed-Edom nyumbani mwake muda wa miezi mitatu, naye Bwana akaibariki nyumba ya Obed-Edom na yote aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma Samueli wa pili sura 6:9 mpaka 12, na ile andiko naelezea vizuri zaidi. Asema naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana nyumba kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti sanduku la Bwana, akalitia katika nyumba ya Obed-Edom muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambarikia Obed-Edom na nyumba yake yote. Tusome mstari wa 12 pamoja, 1 2 twende. Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyokuwa navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumbani kwa Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Aliambiwa, Bwana Yesu asifiwe, kwamba Obed-Edom amebarikiwa toka Mungu alipomtembelea. Obed-Edom amebarikiwa tangu majira yale tulipoona sanduku la Bwana imeingia kwake. Kila kitu kwa habari ya Obed-Edom kimebadilika. Kwenye biashara anatupita, kwenye kazi sio mwenzetu. Ni mtu ambaye anapata kibali ofisini isivyo kawaida. Ni mtu ambaye afanye chochote kile kinafanikiwa.
Ni mtu ambaye wanapozungumza habari ya mtu kumpandisha cheo, kila mmoja wanamtaja yeye. Wanapozungumza watoto wazuri miezi mitatu, hata mtoto yule mtukutu wa Obed-Edom amebadilika. Kila kitu kwa habari ya Obed-Edom kimebadilika. Maandiko yanatuambia kwamba alipoambiwa Daudi kwamba Obed-Edom amebarikiwa, mambo yake yamebadilika, hakuna wa kumshika kwenye ili taifa, kwenye utajiri, kwenye mali, kwenye kila jambo. Maandiko yanatuambia Daudi akaamua kwenda kulinyang'anya. Kwenye lugha ya sasa hivi tukisema ameenda kulinyang'anya, ameenda kulichukua, kwamba hiki kinachobadilisha watu wengine, hebu nikilete nyumbani kwangu. Hii inayobadilisha maisha ya Obed-Edom Mgiti tena, sio mtu, sio Myahudi kweli kweli, Mgiti. Hiki kinachombadilisha huyo mtu mgeni, hebu tukilete nyumbani kwetu, kitubadilishe sisi. Maandiko yanatuambia Daudi akaenda na akaamrisha sanduku la Bwana liletwe nyumbani kwa Daudi, mjini mwa Daudi kwa shangwe. Na ukisoma maandiko yanayofuata kwenye mstari wa 13, asema na hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Mstari wa 14, angalia, asema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Daudi akacheza wakati sanduku linakuja. Nasema nini asubuhi ya leo? Mungu anapokutembelea na wewe ukawa mgeni wake, lazima abadilishe maisha yako, lazima ageuze maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu abadilishe maisha yako katika jina kuu la Yesu. Naomba tufahamu asubuhi leo, kila mtoto wa Mungu ana haki ya kulibeba sanduku la Bwana. Ana haki ya kutembelewa na Mungu. Ana haki ya kujiliwa na Bwana. Kila mtoto wa Mungu, bila kujali kabila lako, bila kujali umri wako, bila kujali elimu yako, bila kujali una kazi gani, Mungu ametupatia haki sisi ya kubeba uwepo wake, ya kutembelewa na Mungu wakati wote. Kwenye bustani ya Eden, Mungu alimtembelea Adamu na Hawa mara kwa mara, mara kwa mara. Ya maanake nini? Maanake ni kwamba Mungu atembelee watu nyumbani kwake tu, hata nyumbani kwako anaweza akakutembelea, hata kwenye biashara anaweza akakutembelea. Alimtembelea Adamu na Hawa mara kwa mara. Ninaamini alipokuwa anamwagilia bustani, Mungu alimtembelea Adamu. Wakati yuko na mkewe nyumbani, alimtembelea Adamu. Na ndio maana Adamu hakuwa tasa. Ndio maana Adamu hakuwa mbumbumbu. Sikiliza my friend, kwa Mkristo sio ticket ya kuwa mbumbumbu. Kwa Mkristo sio ticket. Mungu akikutembelea, akili yako inaanza kufanya kazi, ufahamu wako unaanza kufanya kazi, na kila unachokifanya kinafanikiwa. Kila unachokifanya kinaanza kufanikiwa. Kwa nini? Mungu anapokutembelea, habari yako inabadilika, mambo yako yanabadilika. Mungu alimtembelea Adamu mara kwa mara. Yaani alimtembelea kwenye biashara, alimtembelea kwenye kazi, alimtembelea anapoenda kazini, alimtembelea alipokuwa anarudi kazini. Mungu akikutembelea, safari yako ni salama. Naomba nisikie amen kwa mtu fulani. Mungu akikutembelea, kila unachokifanya kiko salama. Mungu akikutembelea kwenye kipindi hiki ambacho hofu ya kutekana iko waziwazi, Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Nasema Mungu akutembelee kwa jina la Yesu Kristo. Nasikiliza my friend, Mungu akikutembelea, adui zako watapata mshtuko. Adui zako watapata excuse ya kutimiza walichoambiwa kutimiza. Nasema Mungu akutembelee majira haya.
Amen.
Mungu akikutembelea, maandiko yanasema mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Mungu akutembelee majira haya.
Amen.
Watoto wako Mungu awatembelee.
Amen.
Kazi zako zitembelewe na Bwana.
Amen.
Kila kinachokuhusu kitembelewe na Bwana.
Amen.
Katika jina kuu la Yesu Kristo. Na watu wa Mungu walipokuwa Misri pia, Mungu aliwatembelea kama alivyoahidi. Mungu alimwambia Yusufu ya kwamba nitawatembelea. Asema, na Yusufu alimwambia, asema kwa mimi nakufa, mimi naenda zangu, lakini Mungu atawatembelea ninyi tena. God will visit you again in this land and he will deliver you from this land. Mungu atawatembelea tena. The Lord will visit you again. Mungu atawatembelea tena. Mungu akikutembelea kwenye nchi yako ya utumwa, anakufanya uwe mfalme katika nchi yako ya utumwa. Mtu fulani uko mahali hapa unanyanyaswa kwa sababu wewe sio wa kabila lao, wewe sio mtu wa kwao. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, pamoja kwamba wewe sio mtu wa kwao, utashinda katikati yao.
Amen.
Nasema utashinda katikati yao.
Amen.
Nasema utashinda katikati yao.
Amen.
Angalia Mwanzo 50 mstari wa 24, anasema Yusufu akawaambia nduguze, mimi nakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka na atawapandisha kutoka katika nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu atawajia. Surely God will visit you in this land. Will visit you. Mungu atawajia. Nipate King James anasema bila shaka Mungu atawatembeleeni katika nchi hii naye atawapandisha. Mungu akikutembelea anakutoa kwenye hali ulio nayo, anakuingiza katika hali unayopaswa kuingia. Mungu akutembelee wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema Mungu akutembelee wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema Joseph said unto his brethren, I die, and God will surely visit you and bring you out of this land, bring you out of this situation, bring you out of this circumstance. Sikiliza my friend, hali ulio nayo sio ya kudumu. Unachopitia sio cha kudumu. Mazingira ulio nayo sio ya kudumu. Maandiko yanatuambia Mungu atakutembelea kwenye hali ulio nayo, kwenye changamoto ulio nayo, kwenye mazingira ulio nayo, na akikutembelea atakutoa kwenye hali yako. Mungu akutembelee pale ulipo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akutembelee pale ulipo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nitembelee kwenye kazi yangu, nitembelee kwenye huduma yangu, nitembelee kwenye maisha yangu, nitembelee kwenye biashara yangu, na unitoe kwenye hali ngumu, unitoe kwenye kuhangaika, unitoe kwenye ugumu, unitoe kwenye uchakavu, unitoe kwenye mateso, unitoe kwenye kufanya kazi bila faida.
Baba, kwa jina la Yesu, nitembelee kwenye kazi yangu, nitembelee kwenye huduma yangu, nitembelee kwenye maisha yangu, nitembelee kwenye biashara yangu, nitoe kwenye hali ngumu, nitoe kwenye kuhangaika, nitoe kwenye ugumu, nitoe kwenye uchakavu, nitoe kwenye mateso, nitoe kwenye kazi faida.
Baba, nitembelee kwa mamlaka jina la Yesu.
Baba, nitembelee mamlaka jina la Yesu.
Baba, nitembelee kwa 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 mamlaka jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Mungu akutembelee katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akutembelee kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Mungu akikutembelea, kila kitu kwa habari yako kinabadilika. Mungu alimtembelea, tunaona kwenye maandiko, alimtembelea Danieli kwenye tundu la simba, na simba wakabadilika asili yao. Simba wakabadilishwa asili yao, asili ya simba ikabadilika. Simba wakamwona Danieli kama simba mwenzao. Unajua, pamoja na ukali wa simba, simba ni nadra sana kumdhuru simba mwenzao.
Ni nadra sana. Na Danieli alipoulizwa imekuwaje, maandiko yanasema kwamba Mungu alimtuma malaika na akamfunga makano ya simba. Sikiliza, hao watekaji Mungu anaweza kafunga midomo yao. Au watu ambao wamejitoa kuleta vurugu kwenye nchi hii, Mungu anaweza kafunga akili zao. Sikiliza, Mungu akifunga akili ya mtu ataona, ataangalia, lakini hatatambua. Mungu, sikiliza, siku ya kuamka na kuja kukudhuru watalala moja kwa moja. Nasema watalala moja kwa moja. Au ja kusikia kwamba watu wamepitiliza usingizi wao, watapitiliza usingizi wao katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya kuangamiza wewe, ninawaangamiza wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ninawaangamiza wao kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ninawaangamiza wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza my friend, we are not cheap. Sisi sio kuku. Kilichomo ndani yetu sio kuku. Ndani yetu yuko simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda. Na Yesu alisema, asema kwamba kama wanavyonisikia mimi, kama wanavyomsikia Baba watanisikia mimi pia. Wanavyomsikia Mungu ndivyo watakavyokusikia.
Amen.
Ninakuombea kuanzia leo, simba wa dunia hii hawatakumaliza kwa damu ya Yesu.
Amen.
Piga Bwana makofi na tukae. Hallelujah. So Mungu ana kawaida ya kuwatembelea watu wake. Na kutembelewa na Mungu maana yake nini? What is the meaning of God visiting his people? Namba moja, kutembelewa na Mungu maana yake ni ahadi ya kiagano kutoka kwa Mungu kwetu. Kutembelewa na Mungu ni ahadi ya kiagano. Ni mpango wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidi kututembelea. Ni kitendo cha Mungu kutimiza ahadi yake. Kwa sababu ni ahadi ya kiagano kutoka kwa Mungu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza asema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Na hii ilikuwa ni ahadi ya Mwanzo 18:1 mpaka 2 na mstari wa 14. Asema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na miamori ya Mamre. Wiki hii Bwana anakutokea. Asema alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kwa laki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka aliwaona. Na ni swala moja Mungu kukutembelea, na ni swala jingine Mungu wewe kutambua Mungu anapokutembelea. Yesu aliwalilia watu, alililia Yerusalemu kwa sababu hawakujua majira ya kutembelewa. Na Mungu anatembelea watu wake, lakini you have to know. You need to know the times, the agents God is using to visit you. Na Mungu, maandiko yanasema Bwana akamtokea Ibrahimu katika miamori alipokuwa ameketi mlangoni pa hema mchana wakati wa hari. Na alimtokeaje au alimtembeleaje? Akainua macho yake akaona na tazama watu. Watu. So God can use people to visit you. Mungu anaweza katumia watu kukutembelea. Na alimtembelea. Na kwenye mstari wa 14 anasema kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Maana kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mtoto mwanamume. Na kwenye sura 21 maandiko yanasema Bwana akamjia Sara kama alivyosema, na Sara akapata mimba na akamzalia Ibrahim mtoto kwa wakati wake kama Bwana alivyosema. So, kutembelewa ni ahadi ya Mungu. Lakini pamoja kwamba ni ahadi ya Mungu, sisi kazi yetu ni kutambua majira na kutambua wakati. Kutambua majira na kutambua wakati. Kuna wakati Mungu atakutembelea wakati wa ndoto umelala.
Lakini kuna wakati Mungu atakutembelea mchana, wakati wa hari, wakati wa jua, wakati wa jioni. God can visit you anytime, kwa sababu ni ahadi yake kwetu. So wewe na mimi kazi yetu ni kuwatch out, kazi yetu ni kuzingatia, kazi yetu ni kuwa makini, kazi yetu ni kuzingatia pale Mungu anapotutembelea. Kazi yetu ni kujua majira ya kutembelewa kwetu. Kazi yetu ni kujua watu ambao Mungu amewatuma ili kututembelea. Mungu anatumiaga watu. Na kufundisha hapa mawakala wa kutembelewa na Mungu. Namba moja, God uses his name, his word. Mungu anatumiaga neno lake. Lakini namba mbili, Mungu anatumia jina lake. Lakini namba tatu, Mungu anatumia watu wake, watu. Namba nne, Mungu anatumia vitu, circumstances, things, vitu mbalimbali. Anaweza kutumia wanyama, anaweza kutumia miti, lakini pia Mungu anaweza kutumia mazingira kukutembelea. Mazingira. Anaweza kutengeneza mazingira. So kazi yako ni kutambua, kazi yako ni kujua mazingira haya nifanye nini kwa mtembeleo huu. Kuna wakati Mungu akikutembelea, maandiko yasema fanya uonavyo wewe kuwa ni vyema, maana Bwana yu pamoja nawe. Na asema kwamba yatakapotokea haya yote, asema fanya uonavyo vyema, maana Bwana amekutembelea. So kuna mazingira Mungu atatengeneza. Inawezekana kupatikana kwa kazi. Kuna kazi fulani Mungu atakupatia. It is just ni mazingira, is a circumstance, ni mazingira ya Mungu kukutembelea, ni mazingira ya Mungu kukutembelea. Na ndio maana uwe makini sana kukimbia mazingira ambayo Mungu amekupatia ili akutembelea. Anaweza akakutembelea kwa kukuhamisha ofisi. Umekuhamisha ofisi. Sometimes inaweza kaonekana kama vile umeshushwa cheo. Lakini sikiliza, maandiko nasema mambo yote hufanyika vyema. Anasema kwamba all things work together for good for them that loves him. Anasema kwa wote wanaompenda Mungu mambo yote hufanyika kwa wema. So inaweza kabisa kwamba mazingira yako ni ya kushushwa cheo, lakini Mungu atatumia mazingira kwa ajili ya kukutembelea kifedha. Sometimes inaweza kana mazingira ya kuchoshwa na sehemu yako ya kazi. Mungu anakuambia, anakuingizia mzigo ndani wa kutafuta kazi mahali pengine. Sikiliza, usiridhishwe na mazingira ulio nayo eti kwa sababu hakuna pana amani. Kuna mazingira ambayo ndani yako utasikia kwamba kutoendelea kubaki na hiyo kazi. Haya ni mazingira ya Mungu kukutembelea. Mungu alipotaka kumtembelea Eliya, alimwambia aende mpaka kwenye kijito cha Kerithi. Asema huko nimeamuru kunguru wakulishe. Kuna maeneo ambayo Mungu akikuweka, kuna mazingira Mungu akikuweka ni kwa sababu ameagiza kunguru, watu ambao ni kama wanyama wakuhudumia. Ninamwombea mtu fulani siku ya leo, Mungu atumie mazingira kukutembelea majira haya katika jina la Yesu.
Amen.
Watu ambao hawaeleweki, Mungu atumie kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anatumiaga mazingira. So kutembelewa na Mungu ni ahadi ya kiagano, lakini hii ahadi ya kiagano inatumiaga mazingira, inatumiaga watu, inatumiaga vitu, inatumiaga neno lake, jina lake, majira yake kwa ajili ya kukutembelea. Mungu akufungue macho upate kujua majira yako ya kutembelewa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Na kila mtoto wa Mungu ameahidiwa kutembelewa na Mungu kama vile Mungu alivyomwahidi Ibrahimu na Sara, ndivyo alivyotenda. So kutembelewa ni ahadi ya Mungu kwetu. Lakini namba mbili, kutembelewa ni kitendo kinachoonyesha mamlaka ya Mungu. Kutembelewa na Mungu ni kitendo kinachoonyesha mamlaka ya Mungu, mamlaka yake ya kuchagua afanye nini kwa wakati, mamlaka yake ya kuchagua Aende wapi kwa wakati. God is the creator of heaven and earth. Ni muumbaji wa mbingu na nchi. So ana mamlaka juu ya alivyoviumba. Ana mamlaka kuingia mahali alikopaumba. So kutembelewa ni kitendo kinachoonyesha mamlaka ya Mungu ya kuwafikia viumbe aliowaumba. Asema thou visited the earth. Nasema wewe umeijilia nchi na kuistawisha. Anasema umeichipusha na kuwapatia watu chakula chao. Umeitembelea nchi. Anaitembelea kwa sababu anaye mamlaka hayo. Zaburi ya 65 mstari wa 9 anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji. Asema waruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. So madamu anaitengeneza ardhi, ana haki ya kimamlaka ya kuitembelea ardhi. Madamu wewe ndio umejenga hiyo nyumba, una haki ya kuingia kila chumba. Maadamu hicho kiwanja ni chako, una haki ya kukitembelea. Na ukikitembelea, mtu akakuuliza unafanya nini, na wewe utamuuliza, no, kwa nini unaniuliza swali hilo? Kwa sababu you are the owner of the land. Mungu ni mmiliki wa ardhi, ni mmiliki wa mwanadamu. So ana haki ya kukutembelea. Ana haki ya kukutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ana haki, ana haki, ana mamlaka ya kukutembelea. Alichagua kumtembelea Mariamu kati ya wanawake wengi katika Israeli. Yeye peke yake alimtembelea. Mungu ana haki ya kukutembelea. Wiki hii Mungu akutembelee katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wiki hii Jehova akutembelee katika jina la Yesu.
Amen.
Siku moja alichagua kumtembelea Zakayo kwenye Luka sura 19 mstari wa 5. Aliamua kumtembelea Zakayo. God can just decide to visit you. This week may God visit your life.
Amen.
Asema naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Leo, sio kesho. Leo imenipasa kushinda nyumbani mwako leo. So alichagua kumtembelea Zakayo, na alipomtembelea Zakayo alibadilisha moyo wa Zakayo. Yule Zakayo mtoza ushuru, moyo wake ulibadilika kabisa. Akasema kama kuna mtu nimemdhulumu nitamlipa mara 7. Moyo wake ulibadilika anapokutembelea. Asema Zakayo akasema, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu, sio ikiwa alijua kwamba amemnyang'anya mtu huyu Zakayo, sio ikiwa. Kuna watu wakiongea unataka uelewe. Sema kama nimekukosea samani basi, unajua kwamba amekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Yaishe. Ndugu yangu, yaishe basi. Unajua kwamba anatambua. Anasema kwamba na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila. This man alikuwa na hila. Anasema namrudishia mara 4. Namrudishia mara 4. Maana ni kwamba moyo wa Zakayo ulibadilika. Mungu akikutembelea, mioyo ya watu inabadilika kwa habari yako.
Amen.
Mioyo ya watu inabadilika kwa habari. Do you know, hii faida ya kutembelewa na huyu jamaa na Mungu haikuwa tu kwake peke yake, ilikuwa mpaka kwa watu waliowadhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hata niliowanyang'anya kwa hila ninarudishia, niliyemwibia namrudishia mara 4. Maana yake ni kwamba when God visit, it makes even your enemies to remember you. Anafanya hata adui zako wakukumbuke kwa wema. Namwambia mtu fulani asubuhi ya leo, Mungu ageuze mioyo ya watu kwa habari yako.
Amen.
Watu waliokusahau waanze kukukumbuka.
Amen.
Watu wanaokuzungumzia vibaya waanze kukuzungumzia vyema.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakutembelea ili kuonyesha kwamba ana mamlaka ya kutembelea watu wake. Ana uwezo Wa kutembelea watu wako. Now nini uchochea? Tuangalie nini matokeo na then nini kichochezi cha Mungu kukutembelea. Nini hutokea pale Mungu anapokutembelea? Namba moja, mabadiliko. Mabadiliko ya mioyo, mabadiliko ya akili, mabadiliko ya kimtazamo hutokea pale Mungu anapomtembelea mwanadamu. When God visit you, you change. Na ndio maana unapaswa kutamani kutembelewa na Mungu. Kwa nini? Mungu akikutembelea kuna kuwa na mabadiliko chanya. Kuna kuwa na mabadiliko kwenye maisha. Badiliko ni lazima Mungu anapokutembelea. Mazingira hayatabaki kama yalivyo pale Mungu anapotembelea maisha yako. Utembeleo wa Mungu unabadilisha maisha. Utembeleo wa Mungu unabadilisha mioyo ya watu kukuhusu. Mtembeleo wa Mungu unabadilisha biashara. Mtembeleo wa Mungu unabadilisha familia. Mungu akutembelee siku ya leo.
Amen.
Katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema Mungu akutembelee siku ya leo. Nasikiliza, mabadiliko yana raha yake. Mabadiliko huleta raha. Huwezi ukabaki vile vile na ukafurahia. Nimegundua moja ya vitu vinavyowavunja watu mioyo ni pale unapoona mambo yabadiliki, vitu viko vile vile. When things remain the same, mioyo ya watu inaanza kuchoka. Mioyo ya watu inaanza kuchoshwa. Na ndio maana Mungu kwa hekima yake ametengeneza mazingira kwamba the only permanent thing should be a change. Mabadiliko ndilo jambo linalotakiwa liwe la kudumu. Kwenye maisha haya hakuna kitu kinachodumu. Kitu pekee kinachopaswa kudumu ni badiliko. Change must be permanent. Mabadiliko yanapaswa kuwa ni jambo la kuendelea, jambo la kudumu. Kwa nini? Kwa sababu ukibadilika vitu vinaanza kuwa vizuri. Imagine dunia isingebadilishwa na Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa haina sura, ilikuwa ukiwa, tena imekuwa tupu. Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatembelea ardhi, ikatembelea uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikawa juu ya uso wa maji. Mungu aliitembelea, na alipoitembelea kukaanza kuwa na mabadiliko, kukaanza kuwa na matokeo chanya. Sikiliza, hakuna kinachoboa kama vitu kubaki kama vilivyo. Mabadiliko ndiyo yanayobadilisha ukawaida wa mambo. Mabadiliko ndiyo yanayoleta raha. Ukiogopa mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha. Mabadiliko ndiyo yanayoleta sura nzuri mahali. Mabadiliko. So kama hakuna mabadiliko ni kwa sababu Mungu hajapatembelea hapo mahali. Hii nchi Mungu akianza kuitembelea, we see changes. Changes, mabadiliko ya maana, mabadiliko ya kutosha. So moja ya matokeo Mungu anapotutembelea ni mabadiliko kwenye maisha. Vitu vinaanza kugeuka, Mambo yanaanza kubadilika. Mungu abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu alipomtembelea Yakobo, maandiko yanatuambia alimbadilisha Yakobo mpaka jina lake. Jina lake likabadilika. Asema jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Maana umepigana na Mungu, umeshindana na Mungu, na umeshinda. Jina lako hutaitwa tena Yakobo. Maana yake ni nini? Mungu alipomtembelea kukawa na badiliko kila mahali. Badiliko lake la jina, badiliko lake la nguvu, badiliko lake la matokeo. Ninakuombea wiki hii mambo yakaanza kuwa na mabadiliko kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mambo yakawe na badiliko katika jina la Yesu Kristo. Nasikiliza my friend, always penda mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ndio Mungu mwenyewe. Mungu anabadilisha vitu. Mungu ni Mungu, anaitwa the unchangeable changer. Ni Mungu anayebadilisha vitu. Ni Mungu anayegeuza vitu. Ni Mungu anayepindua mambo. Ni Mungu anaye turn around situations. Mungu abadilisha hali yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu abadilisha hali yako kwa jina la Yesu. Now, nini visababishi vya kutembelewa na Mungu? What are the causes, the provokers of God's visitation? Visababishi vya Mungu kutembelea watu wake. Namba moja ni pale watu wanapokuwa na potentials, alafu hizo potential hazionekani. Pale kunapokuwa na uwekezaji ndani ya watu, na huo uwekezaji vipawa, na huo uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani hauonekani kuwafaidishia. When people are potential and their potential are unrealized, haziwi realized. Pale watu wanapokuwa na uwezo alafu uwezo wao hauonekani. Pale watu wanapokuwa na vipawa lakini vipawa vyao havionekani, kunahitajika kutembelewa na Mungu. Hivi vinasababisha Mungu atutembelee. These are the causes. Bwana Yesu, hivi ni visababishi, vitu ambavyo vinasababisha Mungu atutembelee. Ni pale kunapokuwa na watu wenye uwezo, watu wenye potentials, watu wenye neema na neema hazionekani, Mungu anahitaji kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Rais anatembelea mahali anapo mara nyingi anaenda mahali ambapo vitu vinatokea, lakini anaendaga mahali ambapo amewekeza vya kutosha, alafu uwekezaji hauonekani. Atasema kwamba nitakuja mwenyewe. Anakuja kufanya nini? Anakuja kuona what can be a challenge. Wakati unafeel kwamba neema ipo, uwezo upo, location nzuri ninayo, kila kitu kinachohitajika ninacho, lakini hakuna chema kinachoonekana, hakuna kizuri kinachotokea kwa uwezo nilio nao. Kuna watu ambao you are operating below the standard. Kuna watu ambao standard yako ni ya kimataifa, but you are operating locally. Viwango vyako ni vya kimataifa, lakini una operate kienyeji. Kienyeji. Yaani umeketishwa na wakuu, lakini unatenda kienyeji. That is operating below standard. Kutenda chini ya kiwango. Na Mungu anatutembelea anapoona watu wake wana vipawa, amewekeza ndani yao, lakini uwekezaji wao hauonekani. Mungu anawatembelea watu wake. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 2, Mungu hutembelea watu anapoona vipawa vyao haviridhishi, havitokei kwa kuridhika. Asema Bwana akamwambia Musa, Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni fimbo. Mstari wa 3 asema Bwana akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Alishika fimbo ambaye potentially ilikuwa na uwezo wa kumkimbiza hata yeye mwenyewe. Fimbo ambayo ndani yake ina vipawa, ndani yake ina uwezo. Kuna watu ambao ndani yako kuna uwezo kwa ajili ya mataifa, lakini kuna mahali umekamatwa. You need divine visitation. Mungu akikutembelea anakuja kukufunua vile ulivyo. Shapakataya. Mungu akikutembelea anakuja kukufunua kwa ulimwengu. Maandiko yasema ulimwengu wote unangoja kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Mungu wana vipawa, lakini hivyo vipawa havionekani. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila uwezo ulio nao ninauleta nje uonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutakufa tukiwa local champions.
Amen.
Hatutaondoka duniani tukiwa watu wa kawaida.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nini nasema? Anytime kunapokuwa na vipawa havionekani, Mungu anahitaji kukutembelea. Tuombe tukae tafadhali. Mungu anahitaji kukutembelea. Vipawa vyako vinapoanza kufichika, Mungu anatakiwa akutembelee. Namba 2, nini husababisha Mungu akutembelee? Namba 2, pale ahadi za Mungu na nabii zilizotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mwaka wako hazitimii. Pale ahadi za Mungu, pale nabii ambazo Mungu amezitoa kwa habari yako hazitimizwi. Yaani kuna vitu litamkiwa na havionekani. Yaani imagine rais ameamrisha mtu fulani awe huru Dodoma, afu mtu bado yuko amefungwa. Anaagiza mara ya pili, mtu fulani mwacheni, bado watu wamemfunga. Na hii itaprovoke rais kutoka aliko kuja kuangalia kinachoendelea. When the prophecy are not fulfilled, pale nabii azitimii, pale ahadi, yani watu wanakuahidi vitu lakini havitokei, ahadi hazitimizwi. Unapoanza kuona, my friend, ahadi ni nyingi kuliko matimizo. Watu wamekuahidi mno, usijali, nitashughulikia hilo jambo, usijali, mimi niko na wewe kwenye hili jambo, niko na wewe. Alafu kiuhalisi uoni huko kuwa na wewe, you are just alone. Hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayeshtuka, yani you are just alone, we uko tu peke yako. Pale ahadi zisipokuwa zinatimia, pale nabii zinaposhikiliwa na hazitimizwi, you need a divine visitation. Kitabu cha Yoshua sura 21 mstari wa 45. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Pale nabii asema halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya Yuda na Israeli. Asema yalitimia mambo yote, alikuanguka. So halipaswi kuanguka neno lolote ambalo Mungu amelisema kwa habari yako, halipaswi kuanguka. Maana nini? Maana kwamba kila Mungu anachokisema ana uwezo wa kukitenda. So kama akijatendeka, kuna haja Ya Mungu kukutembelea. Maana ziko nguvu ambazo zimekubana, ziko nguvu ambazo zimekushikilia, zenye nguvu kuliko wewe. So zinahitajika nguvu zaidi. Danieli alikuwa anaomba siku moja, alijipangia kuomba na anaendelea kuomba. Mungu akasema nimeshajibu. Akasema toka siku ya kwanza ulipoomba nilishatuma malaika waje, nilishajibu. Lakini anaendelea kuomba. Maandiko yanatuambia akatumwa malaika mwenye nguvu kuliko mfalme wa Uajemi, ambaye akaja kupambana na mfalme wa Uajemi. Kuna vitu ambavyo Mungu amevitamka juu yako vinaning'inia hewani. Kuna ahadi zinaning'inia hewani, lakini Mungu anapokutembelea, ahadi zilizoahidiwa Mungu analazimisha watu watimize ahadi zao. Hauja kuona kuna watu wakikudai hawakupigii simu, lakini unasikia deni kubwa ndani. Lakini kuna watu wakikudai, it's just simple, nitakupatia kesho. Unajua pesa kesho kwamba utampatia kesho, unaambia nitakupatia kesho. Kesho akapiga simu, oh, nikwambia leo eh? Okay, fikiri wiki ijayo. Yaani haimsumbui. Wiki ijayo unapiga simu, oh, unajua nilipata. Lakini tokea changamoto fulani. Basi naomba nione Jumatano. Jumatano nampigia simu, hivi Jumatano ni leo eh? Yaani ajui kama Jumatano ni leo. Maana ni kwamba hakuna kinachompressure, hakuna kinachomlazimisha. Lakini asubuhi ya leo unaposikia neno hili, kuna pressure inaingia kwa watu ambao unawadai na wameamua kukaa kimya. Pressure inaingia. Pressure inaingia.
Amen.
Pressure inaingia.
Amen.
Pressure inaingia.
Amen.
Hawatapata usingizi kuanzia leo.
Amen.
Nasema pressure inaingia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga Bwana makofi mengi ya shangwe, naomba tukate tafadhali. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja wa Pastor Paul Nature jana usiku. Anasema kwamba kuna mchungaji amekuwa mchungaji kwa miaka 30. Anasema mambo yalikuwa yaendi. So alihudhuria mkutano wa wachungaji wa August mwaka huu. Na siku ya mkesha ya siku ya Ijumaa kwenye huo mkutano, anasema wakati mkesha unaendelea, huyu mchungaji alikuwa anazunguka lile jengo la watu 100,000. Akasema, Mungu, matokeo nipatie hata robo ya matokeo. Nipatie hata robo ya matokeo. Na nyumbani kanisa limekataa kusonga. Kanisa, unajua makanisa yanaweza kukatalia kuendelea. Churches can refuse to grow. Kanisa limekataa kusonga, na pembeni kulikuwa na ardhi ambayo wameing'ang'ania kuinunua kwa muda mrefu. Mtu anayeuza ardhi ni mtu wa dini nyingine na amekataa. Sema sitakuuzia. Kwa miaka mingi sitakuuzia. Asema lakini alipoenda siku, asema ametoka Abuja alfajiri Jumamosi. Hakuna tangazo lililotangazwa, hakuna chochote kilichofanyika cha kipekee, lakini Jumapili iliyofuata watu walijaa nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haitoshi, mtu ambaye alikataa kumuuzia ardhi kwa sababu ni watu wa dini ile nyingine, akampigia simu Jumatatu kwamba naomba sasa niko tayari, njoo nunue hichi kiwanja. Mchungaji akamwambia, lakini sasa hivi hatuna hela. Kipindi kile tunakuambia habari ya eneo na ulikataa, ndio kipindi tulikuwa na hela. Sasa hivi tuna hela 50% ya ile hela ambayo ulikataa. Asema niletee kama ilivyo, kwa sababu Ijumaa iliyopita usiku sikulala usingizi. Ijumaa usiku wakati pasa ipo kwenye mkesha, anasema kwamba usiku kucha sikulala usingizi. Ninamwombea mtu fulani usiku wa leo, ninaweka pressure kwa watu nao wadai, pressure kwa watu nao wadai, pressure kwa watu nao wadai katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna pressure ambayo Mungu anaiweka inawafanya watu wasipate usingizi. Kwenye kitabu cha Esta sura 6 maandiko yanasema usiku ule mfalme hakupata usingizi. Kwenye kitabu cha Danieli sura 6 maandiko yanasema mfalme hakupata usingizi. Aliletewa vinanda vya kumlaza usingizi, lakini maandiko yanatuambia mfalme akulala usingizi, akaamka asubuhi na mapema, akamwendea Danieli tu kwenye tundu la simba, akamuuliza Danieli, huyo Mungu unayemtumikia hajakuacha hai? Usiku sijapata usingizi ndugu yangu. Kuna pressure inaenda kuwekwa kwa watu ambao wanahitaji kukusaidia, hawatatulia mpaka wamekusaidia.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, mpigie Bwana makofi mengi. Naomba tukae tafadhali. Wakati yaliyoahidiwa hayatimii, unahitaji kutembelewa na Mungu. Wakati ulioahidiwa hayatimii. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura 12, for the first time nikaona kumbe kuna vitu vinavyokawilisha mambo. Mstari wa 21 ukianza, asema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote yatimizwi? Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Sema Baba, komesha hii mithali ya kwamba tunasikiliza matamko ya kinabii kanisani na hakuna kinachotimia maishani mwangu. Kuanzia leo mithali inakomeshwa maishani mwangu. Neno lako litatamkwa na litatimizwa. Unabii utatoka maishani mwangu nao utatimia kwa jina la Yesu Kristo. Angalia, anasema kwa maana hayatakuwako tena maono ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza. Anasema katika nyumba ya maana mimi Bwana, mimi nitanena na neno nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. So kumbe kuna nguvu zinazokawilisha. Jua ni kwa nini? Ili mchukie Mungu, ili uchukie kanisa, ili uchukie mchungaji. Ukiona neno halijatimia maishani mwako, anza kupambana, anza kupigana. Ukianza kulaumu haitakufaidia. Anza kupambana. Kila neno lazima litimie, kila unabii lazima utimie. Alichosema Bwana kwa habari yangu lazima kitimie. Akitakawilishwa, akitakawilishwa, lazima itatimia. Kwenye ardhi ya Tanzania nitajenga na kujenga. Kama pana mtu aliyekujenga kwenye familia, mimi nitakuwa wa kwanza. Nitakuwa wa kwanza kujenga.
Amen.
Nitakuwa wa kwanza kwenda ng'ambo.
Amen.
Nitakuwa wa kwanza kuendelea.
Amen.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Amen.
Anza kujitabilia matamko ya moto. Anza kujitabilia. Sikiliza, wakati ambao nabii zinatolewa na hakuna kinachotimia, unahitaji kutembelewa na Mungu. Wakati rais anazungumza, anajigamba kwamba Dodoma Makulu nimewaletea maji, maji yanatoka, alafu wananchi wanagoma, wanafanya maandamano, kuandamana kwamba hakuna maji. Rais atashangaa, what is happening? Kumbe kuna mtu fulani mahali fulani anahitaji tu kushughulikiwa. Kuna mtu fulani, kuna hali fulani, kuna mazingira fulani yako katika ulimwengu wa giza yanahitaji tu kushughulikiwa. Na wiki hii Mungu ashughulikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo uchawi Mungu akaushughulikie.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Na nini nahitaji? Naomba tukae tafadhali, naomba tumalize. Nini nahitaji? Au nini kinachochea Mungu akutembelee? Namba moja ni passion for God, ham, shauku kwa ajili ya Bwana. Your passion for God. Njaa kwa ajili ya Bwana, njaa kwa ajili ya Mungu akutembelee. Uwe na njaa kwa ajili ya Mungu. Mungu atembelee watu wasio na njaa naye, wasiompenda. God visit people who have passion for him. God will not visit me if I have no passion for him. Passion. Passion. Shauku. Shauku kwa ajili ya Bwana. Ndio mtaji wako wa Mungu kukutembelea. God is looking for your passion.
Mungu anaangalia kwanza shauku, njaa kwa ajili ya Mungu. Njaa yako kwa ajili ya Mungu ikoje? Ikoleze hiyo njaa. Koleza hiyo njaa. Usiruhusu njaa yako ikafa. Usiruhusu njaa yako ikafa. Sikiliza my friend, hakuna kinachoua watoto wachanga kama wanapokosa hamu ya kula. Kama wanapokosa hamu ya kula. Hakuna kinachoua watu kama kukosa hamu ya kula. Hamu ya kula. Hamu ya kula. Hamu yako kwa ajili ya Mungu lazima iwe at the maximum. Pray for your appetite for God. Ombea njaa yako kwa ajili ya Mungu. Ombea hamu yako kwa ajili ya Bwana. Usiridhike kuona njaa yako ikishuka na umekaa. Ombea njaa kwa ajili ya Bwana. Mungu anachochewa kuwatembelea watu wake unapoanza kuwa na njaa kwa ajili yake. Njaa kwa ajili ya Bwana. Passion for God. Asema, Bwana Mungu wangu, mapema nitakutafuta. Nini kimefanya mtafute mapema? Asema mwili wangu wa kuonea kiu. Na asema nafsi yangu kuonea kiu na mwili wangu kuonea shauku. E Bwana. Njaa na shauku. Njaa na shauku. Njaa na shauku. Uwe na njaa kwa ajili ya Bwana. Na hiyo njaa kwa ajili ya Bwana itakupelekea kuwa na njaa kwa ajili ya nyumba yake, njaa kwa ajili ya kazi yake, njaa kwa ajili ya uwepo wake. Passion for God ndicho kinachomchochea Mungu akutembelee. God will never visit a land who has no passion for him. Mungu hatalitembelea kanisa lisilokuwa na njaa kwa ajili yake. Mungu hatatembelea familia isiyo na njaa kwa ajili yake. Mungu hatamtembelea mchungaji ambaye hana njaa kwa ajili ya Mungu. Njaa ndiyo kipaumbele cha Mungu anachoangalia maishani mwako. Kabla Mungu hajaangalia chochote, anaangalia kwanza, je, una njaa au la? Akimkuta mtu mmoja na njaa, atageuza taifa zima. Akimpata mtu mmoja na njaa, ana uwezo wa kufanya kila kitu kitimie. Mtu mmoja mwenye njaa. Njaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, njaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa kwanza. Kutoka 3 mstari wa kwanza. Mungu anatafuta watu wenye njaa. Asema basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akamfika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Akiwa mchungaji eti. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani sio mahali pa kuchungia kondoo. Maandiko yanasema akaliongoza kundi nyuma ya jangwa na akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Huyu jamaa alilelewa Ikulu, lakini njaa na shauku kwa ajili ya Bwana ilimfanya aondoke Ikulu. Maandiko yanasema kwamba akaona kupata aibu pamoja na watu wa Mungu kuna heshima kubwa kuliko kujifurahisha na raha ya kitambo ya nyumbani kwa Farao. Njaa kwa ajili ya Bwana ilimwondoa Musa nyumbani kwenye starehe, ikampeleka jangwani, ikamsogeza mpaka katika mlima Horeb, nyumbani kwa Bwana. Njaa kwa ajili ya Bwana, njaa kwa ajili ya Bwana. Sikiliza my friend, njaa yako kwa ajili ya Mungu itakusukuma kufanya matendo ambayo ni makubwa kukuzidi. Njaa yako kwa ajili ya Bwana. If you know, Musa ndio aliyoandika vitabu hivi. Kitabu cha Mwanzo aliandika yeye, kitabu cha Kutoka aliandika yeye. Kazi ngumu, aliandika vitu ambavyo yeye hakuwepo. Yeye hakuwepo. Musa amezaliwa Misri, hajui haya mambo ya mlima wa Bwana, lakini njaa kwa ajili ya Bwana Mungu ilimfanya Mungu amuongoze jangwani, kwamba pita huku, nenda huku, na hii ni Horeb, nyumba, mlima wa Bwana.
This is the mountain of God. Why? The hunger for God itakusababisha kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyagi. Njaa kwa ajili ya Bwana. Njaa haifichiki hata kwenye nchi ya ugeni. Useme kwamba unajua njaa yangu imepotea kwa sababu sina kanisa. Huku unajua kuna kanisa la Covenant. No, njaa yako kwa ajili ya Bwana itakutafutia mlima wa Bwana mahali ulipo. Njaa yako kwa ajili ya Bwana sikiliza my friend, your hunger for God itakufanya uwe restless. Na hii njaa ikipotea, umekufa kiroho. Hii njaa ikiisha, njaa kwa ajili ya mambo ya ufalme ikiisha, umeanza kufariki kiroho. Kufariki. Mwambie jirani yako kufariki. Unakuwa umefariki kiroho. Oya, mwambie jirani, mwambie njaa ikiisha, ndugu yangu, unakuwa umefariki kiroho. So watu wanafariki kiroho njaa inapokuwa imefariki. Njaa inapokuwa imeondoka ndani huku unaanza kuwa empty. Mambo ambayo ulisema kamwe sitafanya, njaa ikiondoka unafanya huku unanena kwa lugha. I tell you, ukimaliza unaanza kutest kidogo, shakatakata rakatokotora imrokotoparagadia. Nasikiliza, itakuja lugha, itakuja sababu kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Njaa, tunza njaa yako kuliko vyote vitunzavyo. Njaa inamfanya mtu atembelee watu. When you have passion for God, you have passion for his purpose. Passion for his purpose. Utaanza kutafuta anayotaka, sio unayotaka. Namba mbili, nini kinatibua? Kinatibua utembeleo wa kiungu. Namba mbili, njaa kwa ajili ya vitu kubadilika. Passion for changes. Passion for your land. Mungu hata kutuma ubadilishe nchi ambayo huna njaa nayo. You will never change a thing that you have no passion for it. Hutaweza kubadilisha kitu ambacho huna shauku nacho kukibadilisha. Hakuna kitu kinachozuia mabadiliko kama comfortability. Yaani kuridhishwa na hali, kuridhishwa na mazingira, kuridhishwa na status quo. Yaani uko mahali mambo yanaendelea kama kawaida, you are just okay. Lazima ifike mahali kwamba no, huyo Mfilisti asiyotailiwa, naweza kwamba sina umri wa kumlingana naye, lakini naye Mungu wa kumshughulikia. Njaa, njaa, njaa ndiyo mama wa mabadiliko, ndiyo mama wa Mungu kukutembelea. Njaa kwa ajili ya vitu. Are you happy the way the country is going? If you're not happy, pray. Na ndio maana tunahitaji watu ambao they are spiritually smart. They can handle issues on the spiritual realms. Watu ambao kesho wanashughulikia bajeti, leo amejifungia mahali kuomba kwamba nashika shilingi hii kwa sababu jambo fulani haliko sawa, hiki akitaendelea kwa sababu jambo fulani haliko sawa. We must be passionate for our nation. Lazima tuwe na njaa kwa habari ya taifa letu. Mambo hayatabadilika kama watu tumeridhika. Sikia nilichosema? Mambo hayatabadilika kama tutakuwa tumeridhika na vinavyoendelea. Shauku ni gia ya kuleta utembeleo wa Mungu. Now, na namba tatu, nini kinachochea? Nini kinatibua Mungu kukutembelea? Maombi yenye shauku. So nimesema shauku kwa ajili ya Mungu, shauku kwa ajili ya vitu vibadilike, pia shauku kwenye maombi. Passion in prayers. Lazima tuombe, mambo yabadiliki bila maombi. Things will change if we pray. Things will change if we only pray. Simama kwa miguu yako tafadhali.
Sema Baba, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Inua sauti yako mshukuru Mungu kwa neno lako. Inua sauti yako mshukuru Mungu kwa neno lako. Inua sauti yako mshukuru Mungu kwa neno lake. Baba tunakushukuru. Baba nakushukuru. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Anza kuwasha. Baba, ni majira yangu ya kutembelewa. Haya ni majira yangu ya kutembelewa. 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 Inua sauti yako pale ulipo. Ni majira yangu ya kutembelewa.
Majira yangu ya kutembelewa, majira yangu ya kutembelewa, ni majira yangu ya kutembelewa.
Inua sauti yako pale ulipo. Ni majira yangu ya kutembelewa. Lift up your voice and begin to pray.
Shaka bragado saka bragade, esheka bragado saka bragade.
It is my season of visitation. My season of visitation.
Ni majira yangu ya kutembelewa, ni majira yangu ya kutembelewa, majira yangu ya kutembelewa.
My season of my visitation. Majira yangu ya kutembelewa. Nasema Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchana wa leo, kila nguvu inayozuia nabii zilizotolewa kwa habari ya maisha yangu, nabii zilizotolewa kwa habari ya kazi yangu, nabii zilizotolewa kwa habari ya taifa hili, nabii za uamsho kwa habari yangu, ndoto zangu za uamsho ambazo hazitimii, ninatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nitembelee ili ndoto zangu zipate kutimia.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchana wa leo hiyo nguvu inayozuia iliyotolewa kwa habari ya maisha yangu, nabii zilizotolewa kwa habari ya kazi yangu, nabii zilizotolewa kwa habari ya taifa hili, nabii za uamsho kwa habari yangu, ndoto zangu za mwisho ambazo timii, tangaza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tembelee ndoto zangu zipate kutimia, tembelee ili ndoto zangu zipate kutimia, tembelee ili majira yangu yapate kuwa maana kwa jina la Yesu.
Nitembelee ili ndoto zangu zipate kutimia. Nitembelee ili majira yangu yapate kuwa ya maana kwa jina la Yesu. Lift up your voice and begin to pray.
Kadagayarabaya, shakadagayarabaya, rekotogabragada, reshakadagayaraba, rekabragadoyaba, esakadagayaba, rekotogabragadia, ekadagayaraba.
Shapatabaradia, rapakatolaba, shapakatalaba, ripakatolaba, shapakatalaba, shapakatalaba. Tembelea familia yangu, tembelea kazi yangu, tembelea familia, tembelea watoto wangu, tembelea kila neno lilotamkwa kwa habari yangu.
Tembelea mali yangu, tembelea kazi yangu, tembelea familia, tembelea watoto wangu, tembelea kila neno linalotamkwa kwa habari yangu, tembelea Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tembelea Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba.
Kwa jina la Yesu nitembelee Bwana. Kila unabii uliotolewa leo ni majira yangu, nitembelee Bwana kwa jina la Yesu, nitembeleo kwa jina la Yesu, ni majira yangu.
Sapata paradi, repakataba, shapakataba, repakataba, rambakatoria.
Ekatagayaba, ekotokabragada, rashakadagada, rakatagada, rakatagada.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Sema Baba, kila kipawa ulichoweka ndani yangu ili kinifaidie, kila neema uliyoweka ndani yangu ili nifaidie, kila uwezo ulioweka ndani yangu ili unisaidie na au nisaidie na auonekane leo kwa jina la Yesu.
Baba, kila kipawa ulichoweka ndani yangu ili kinifaidie, kila neema uliyoweka ndani yangu ili nifaidie, kila uwezo ulioweka ndani yangu ili unisaidie na unisaidie na uonekane leo kwa jina la Yesu.
Napochochea kunitembelea vipawa vyangu, neema, uwezo ulionipatia ukaanza kunifaidia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Napochochea kunitembelea kipawa vyangu, neema, uwezo ulionipatia uanze kunisaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kutenda chini ya kiwango, ninakataa kutenda chini ya kiwango, ninakataa kutenda chini ya kiwango kwa jina la Yesu.
Nakataa kutenda chini ya kiwango, nakataa kutenda chini ya kiwango, nakataa kutenda chini ya kiwango kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba.
Resakadagayaba, ekatakabragada, rekatagada, ekatakabragada, esakatagada, rebragadagaya, ekatokabragada, asakadagaya, ekatakabra, masakatakabra, rakakadagaya, ekotokabragada, sagadaba.
Rapatande ripakatayaba rapatorianda sepeketoria. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote uliponiweka, mazingira yote ulioniweka ili nifaidike na sifaidike, kila ofisi ulionipatia ili nifaidike na nisifaidike, kwa damu ya Yesu Kristo ninaamuru nguvu zote za mbingu zianze kufanya kazi kwa niaba yangu ili nifaidike, ili ninufaike na hazina ulionipatia, ili ninufaike na baraka ulizonipatia, na neema ulizonipatia, na vipawa ulizonipatia, na watu ulionizungushia, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote uliponiweka, mazingira yote ulioniweka ili nifaidike na sifaidike, kila ofisi ulionipatia ili nifaidike na nisifaidike, kwa damu ya Yesu ninaamuru nguvu zote za mbingu zianze kufanya kazi kwa niaba yangu ili nifaidike, ili ninufaike na hazina ulionipatia, ili ninufaike na baraka ulizonipatia, na neema ulionipatia, na vipawa ulizonipatia, na watu ulionizungushia, katika jina la Yesu.
Lift up your voice and begin to pray.
Sakabragadagayaba, ekakakabaya, rekatagadaga, asakadagayaba, rekotokabra, ekatakabra, resakadagaya, ekatagayaba, rakatakadagada, rekatakabra, rakadagayaba, sakadigadaba, vipawa vyangu rehema ulionipatia, sakabragadagaya, ekakakadagaya, asakadagaya, rakadagaya, rekadagayaba, rekakadagaya, ekadagada, sakabraga, sakadagayaba, rakadagayaba, ekadagayaba, sakabraga, ekotokabragayaba,
Sitahangaikia mahali napotakiwa kustawi kwa jina la Yesu. Lift up your voice. Shapakataba, repakataba, kwa damu ya Yesu vipawa vyangu vinaanza kuonekana, neema ulionipatia inaanza kuonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kutumikishwa bure, ninakataa kufanya kazi bure, ninakataa kwa jina la Yesu. Shapataradia repeketolaba shana makatoa repakatarianda.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Wiki hii Mungu akutembelee na vipawa vyako vikaanze kuonekana.
Amen. Amen.
Wiki hii Mungu akutembelee na ahadi zote ulizo nazo kutoka kwa Bwana zikatimie.
Amen. Amen.
Ndoto ulizo nazo kutoka kwa Bwana zikatimie.
Amen.
Unabii uliotamka juu yako ukatimie.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako mshukuru Mungu amesikia maombi yetu.